Kuelekea kufunga mwaka, wasanii wamekuwa wakitoa manyimbo makali au trending songs na nyimbo ambazo zimeweza kushika chati kwa wakati huu. Ipo nyimbo ya Billnass Puu, ipo nyimbo ya Meja Kunta Demu Wangu, ipo nyimbo ya Dulla Makabila ambayo inaitwa Pita Huku, na ipo nyimbo ya mwana wa mtaa kabisa Kontawa. Lakini kituko kikubwa au tishio kubwa la mziki huu kutoka katika familia ya WCB wakiongoza na Sallam SK, Babu Tale na Mkubwa Fella, hawa watu wameweza kuandaa kikao kizito cha kuiporomosha industry au cha kuwadhoofisha wasanii ambao wanaonekana kuja juu ya Diamond Platnumz. Wameweza kuketi na kuandaa mpango wa kuweza kuipromote show ya Diamond Platnumz ambayo inategemewa kufanyika tarehe 31 mwezi wa 12, yani kukaribisha mwaka mpya. Na hapa iko hivi, naomba nikusanue. Wameweza kutaja top 10 ya wasanii ambao wanawaona ni bora na top 10 ya nyimbo ambazo wanaziona ni bora katika mwaka 2022, lakini wamekuwa wakipingwa vikali na wasanii wakubwa akiwemo Harmonize, Alikiba, Nay wa Mitego na kusema kuwa inawezekana vipi unapanga top 10 ya wasanii ambayo haina msanii hata mmoja wa hip hop, na inawezekana vipi unapanga nyimbo 10 ambazo ni bora hakuna hata wimbo wa rap kwa mwaka 2022. Ina maana wasanii wote hao hakuna walichokifanya. Lakini kwa upande wa maoni ya Alikiba anasema hawa jamaa wanatafuta kiki, wanasubiri tu wajibu ili wapande. Lakini Chawa Promax Baba Levo anamjibu Alikiba anasema, je, kama umeweza kushindwa kumpromote Abdu Kiba unahisi utaipromote Wasafi? Kwa upande wa Konde Boy, yeye alivyowekwa katika listi ya Sallam SK kuwa kama msanii namba 10, yeye alichekelea na kujiita Messi, akasema I'm a number 10, I am Messi. Tuendelee kusubiri kwa maana kuna kikao kizito kimekaa, sijajua anapanga kitu gani, ila tuendelee kusubiri majibu yatatoka. Wamemuita Steve Nyerere na kuketi naye, aidha naye wanamwambia apange listi yake ya wasanii ili kuendelea kuleta hili swala kuwa kubwa ili promote show ya tarehe 31. Endelea kukaa hapa Perfect Media. Kazi yako ni kusubscribe. Baada ya kusubscribe wewe turn on notification, alafu mimi nipo na wewe mwanzo mwisho. Asante.